Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvikumbuka sana basi ni kuhusiana na Mzee Jengua. Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hajawahi kupoa toka kila mmoja alivyoweza kumuona katika tamthilia mbalimbali. Basi Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vyema sana na kila mmoja amekuwa akimpenda Mzee Jengua pindi tu pale ambapo angeweza kushika scene ya kuwa na roho mbaya. Mzee Jengua siku zote bana, akiwa katika sehemu ile pale, Mzee Jengua akiact yeye akiwa kama mwigizaji mwenye roho mbaya, basi tamthilia hiyo hapo ingeweza kunoga sana na kila mmoja angeweza kuipenda. Watu wengi wangeweza kuamini kwamba Mzee Jengua labda katika maisha yake halisi alikuwa mmoja kati ya watu ambao wenye roho mbaya, lakini nikwambie tu kwamba no, Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na roho nzuri sana pindi tu ambapo wangekuwa katika maisha ya kawaida. Lakini Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana na roho mbaya sana, na angekuwa wa tofauti sana kama angeweza kuact akiwa na roho nzuri, basi tamthilia hiyo hapo isingenoga kwa upande wake. So Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao lazima wakumbukwe sana, kwa sababu ukiachana na Mzee Jengua, Mzee Magari pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiishi katika sini hizo hapo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kupatia sana juu ya situation ambayo wangeweza kuigiza kama wao wangeweza kuwa na roho mbaya. So Mzee Jengua ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wameweza kuacha pengo kubwa sana ambalo ni ngumu sana kuzibika na ni ngumu sana kila mmoja kuweza kuelewa, lakini pia ni ngumu sana kila mmoja kuweza kuamini kama kweli Mzee Jengua ameweza kututoka. Lakini ndio hivyo tena, mipango yake Mwenyezi Mungu hauwezi kusema kwamba uweze kuibadilisha ama uiweze kuikataa, bali kila kitu hupanga Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu sisi wote tutapita mbele yake na tutakwenda mbele yake. Hivyo mtu kama Mzee Jengua, yeye amekwenda tu kwa ajili ya kuandalia makazi mema kwa wasanii wengine ambao watatangulia, lakini pia si wao tu, lakini kila mmoja, hata mimi hapa Dar Live ipo siku moja yangu ambayo na mimi pia sitakuwepo katika dunia hii hapa. Hivyo ni vyema sana kila mmoja kuzingatia hilo na kuweza kufanya mambo yote yaliyokuwa mema. So Mzee Sanadi bwana, tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kweli walikuwa wakiakti as mtu mwenye roho mbaya sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimtofautisha sana na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya maigizo. So Mzee Sanadi ni kitu cha kuigwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu wa ukweli ambao wamekuwa wakionekana wakiakti as mtu mwenye roho mbaya, lakini katika maisha yake halisi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wakiwa peace, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa fresh kabisa, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawana tatizo na mtu yoyote ule. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akifurahia sana kuona ni jinsi gani ambavyo Mzee Sanadi ambapo alikuwa anatumia azee akiwa kwenye maneno ya kuambiwa, lakini pia anajulikana kwa jina la Jengua. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akisifu sana kutokana na vile ambavyo Mzee Jengua amekuwa akiishi na watu vizuri, ukiondokana na vile tu ambavyo amekuwa akiact as mtu fulani hivi ambaye ni kauzu sana, lakini kitu hicho hapo bado hakijaweza kumweka yeye kukaa mbali na watu, bali watu walikuwa wakimuhitaji kwa kitu chochote kile, kwa sababu Mzee Sanadi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na heshima kubwa sana. So bana, vifo kila mmoja angeweza kufikiria kila kitu ambacho yeye angeweza kuthinki, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba angeweza kupata kile kitu kizuri sana kama watu hawa hapa wote wangekuwa hai, kwa sababu tuliona kabisa wakati Steven Kanumba anafariki, basi ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa katika piki kubwa sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo aliweza kuikamata tamthilia, na kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameweza kupendwa sana katika tamthilia hii hapa ama katika tasnia hii hapa ya kuigiza. Kanumba aliweza kuacha pengo kubwa sana na mpaka sasa hivi tunaona kabisa halijazibika, lakini pia tuliona kama mtu kama Majuto pia ni mmoja kati ya watu ambao huwezi kumlinganisha Majuto na mtu yoyote katika swala la uchekeshaji. Majuto amekuwa mtu wa pekee sana, amekuwa mtu wa tofauti sana ambaye kusema za ukweli ameweza kuacha kitu kikubwa sana katika jamii. So mpaka kesho movie za Majuto zitakuwa zikidumu, kila mtu amekuwa akiziangalia sana, na kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wasanii hawa hapa wameweza kufanya kazi kubwa sana. So bwana Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiongea maneno ya huzuni sana kabla ya kifo chake, kwa sababu amekuwa akiona ile unity ambayo wao wameweza kukua nayo katika tasnia hii hapa ya uigizaji. Tamthilia ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi havipo tena, vinaonekana kabisa, yani kila mmoja akiwa katika upande wake, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kibaya sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao labda maybe wangeweza kufanya vijana waweze kushikamana ni hawa wazee ambao kama Mzee Jengua ni mmoja kati ya mtu ambaye hata kama akiongea basi mtu yote yule angeweza kumsikiliza kutokana na kitu ambacho yeye amekuwa akiwa nacho ama kitu ambacho amekuwa yeye akikifanya, kwa sababu siku zote bwana Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana akiwa na maneno ya hekima sana. Kwa hiyo mtu yoyote yule lazima angependa tu kila kitu ambacho Mzee Jengua angeweza kukifanya. So bwana, ni kitu ambacho cha kuhuzunisha sana mzee kama Mzee Jengua basi kuweza kututoka, basi ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kingeweza kudisturb sana jamii, lakini pia kingeweza kudisturb sana watu ambao wako katika tamthilia, kwa sababu wanazidi kupoteza wale waongozaji, kwa sababu watu wakubwa kama wale pale wangeweza kuwa waongozaji na kila mmoja angeweza kumsikiliza maneno yake, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka na tasnia hii hapa mbali sana. So watu wengi bana, wabongo wengi wamekuwa wakipeleka mawazo yao mengi sana pindi tu mtu ambapo angeweza kufariki, hasa akiwa na jina kubwa sana ama akiwa na kipaji kikubwa sana, basi kila mmoja angeweza kuthink about vitu ambavyo ni nguvu za giza, kitu ambacho kwa Mzee Jengua ni kitu ambacho kinaonekana tofauti sana, kwa sababu Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wakiishi easily, wakiishi simply, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimbeba sana Mzee Jengua, na kila mmoja akiamini kabisa Mzee Jengua hana dhambi na wala hana ubaya wowote katika swala ambalo lilikuwa likionekana kwa watu tofauti tofauti. So Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wakumbukwe sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, na kila mmoja amekuwa akithinki kabisa kwamba Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawana tamaa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaaminisha na wanahakikisha kwamba tamthilia inafika mbali na swala la uigizaji linaenda viral international na kila sehemu. So bwana, Mwenyezi Mungu aweze kumlinda sana Mzee Jengua, kwa sababu ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo kila mmoja kwa siku sema za ukweli angeweza kuamini jinsi gani ambavyo Mzee Jengua aliweza kufanya kazi kubwa sana. So watu wengi bwana walikuwa hawashangazwi kabisa na wala hawachukii kabisa vile ambavyo Mzee Jengua alikuwa akiakti as mchawi wakati yupo katika tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wamekuwa wakizitaka na ile bato ambayo ilikuwa kubwa sana basi ni ile ya Mzee Jengua ambapo alikuwa anajiita Sanadi, lakini pia na alikuwa anaitwa nani bwana, mwenye mkuu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Chili. So kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu hawa wawili walikuwa wakitumia umahili wao, lakini pia kila mmoja alikuwa akionyesha uwezo wake wa kuweza kucheza na nguvu za Giza. So Maneno ya Kuambiwa iliweza kushika hatama kabisa na iliweza kupendwa sana kutokana na vile vitu ambavyo kama watu kama kina Mzee Sanadi waliweza kuvifanya, kwa sababu tunajua hawa hapa mtu kama Mzee Sanadi ni mmoja kati ya watu ambao ni malejendari sana, hivyo kila kitu ambacho angeweza kukifanya basi kingeweza kuwa special sana, lakini pia kingeweza kuwa kizuri sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua ni jinsi gani ambavyo Mzee Sanadi angeweza kufanya kitu bora ambacho kila mmoja lazima angeweza kukipendezewa, lakini pia kila mmoja angeweza kukipenda, kwa sababu Mzee Sanadi siku zote akifanya kitu bana, lazima kionekane tu katika macho ya watu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana Mzee Sanadi, na kila mmoja akiamini kabisa kweli kwa sasa hivi tasnia inazidi kupotea kwa sababu wale watu mahili wanazidi kukwisha. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na msiba huu hapa mkubwa sana wa mpendwa wetu, wa mahili wetu ambaye ni mwigizaji mkubwa sana huyu hapa ambaye ni Mzee Jengua? Kusema za ukweli ameweza kuacha pengo kubwa sana, lakini tu pia nina imani utakuwa na maneno mazuri sana ya kuweza kumwambia na ya kuweza kumwombea mzee wetu Mzee Jengua, hili tu hapo ambapo ataweza kuhifadhiwa, basi Mwenyezi Mungu aweze kumhifadhi vizuri na aweze kumweka mahali pema peponi. Lakini pia mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.